Waziri Mkuu mstaafu Edward Lowassa amefurahishwa na hatua zinazochukuliwa na watafiti mbalimbali katika sekta ya kilimo na kuiomba serikali kuweka mfumo mzuri utakaowezesha tafiti hizo kuwafikia wakulima wadogo ili waweze kuzalisha kwa tija.
Akiongea mara baada ya kutembelea mabanda na vitalu vya maonyesho ya wakulima kanda mashariki mkoani Morogoro, Lowassa amesema watafiti wamefanikiwa sana katika kufanya tafiti zinazoweza kusaidia wakulima, hivyo ni wakati wa kutengeneza mfumo utakaosaidia tafiti hizo ziwafikie wakulima.
Utafiti umekwenda mbele. Sasa swala ni utafiti huu upelekwe kwa wananchi. Tutafanikiwa sana kama tutapeleka utafiti huu kwa wananchi na kuwaenzi na kuwapa tuzo vijana wanaofanya utafiti na kuja na mbegu bora ambazo za Kitanzania. Ni kazi nzuri, inapendeza sana, na encourage waendelee, na encourage kile kinachopatikana kuwafikia wakulima na wafugaji.
Awali akifunga maonyesho ya Nane Nane kanda mashariki, waziri wa nchi ofisi ya Rais, Sera, Uratibu na Bunge, Mheshimiwa Jenista Mhagama amewaagiza wakurugenzi wa halmashauri zote nchini kutengeneza mfumo utakaowezesha kuongeza ajira ya vijana kupitia teknolojia za maonyesho ya Nane Nane na kuacha tabia ya kuweka teknolojia hizo katika makabati na kusubiri maonyesho ya mwakani.
Lakini kwenu nyie wakurugenzi na waheshimiwa wakuu wa wilaya, niwaagize, na hili ni agizo la serikali, mwakani mwaka 2017 kila halmashauri, kila wilaya ihakikishe ina vikundi visivyopungua 5 ambavyo vina uwezo wa kutengeneza kilimo, ufugaji na uvuvi kwa kuzingatia aina moja ya teknolojia iliyoonyeshwa kwenye maonyesho haya ya Nane Nane.
Tumewakabidhi wakulima kuku watano mpaka 10 na kujaribu kufuatilia ndani ya mwaka mzima kuona mkulima atawezaje kuongeza idadi ya kuku na kipato kwa kufuata ushauri tunaompatia.
Nikiripoti kutoka Morogoro ni Jimmy Mengele wa Channel 10.